Hivi wale Yanga tuwachukue wachezaji wao.
Matokeo bado unayakumbuka?
Ah, achana nayo wewe, achana na habari ya matokeo hapa, tunaongelea uhalisia. Mimi nilikuwaga nabisha sana kuhusu Yanga, ila kwa sasa hivi Nimenawa mikono.
Umenawa mikono.
Alafu nasemaje, viongozi wetu wale wa Simba watakuwa wajifikirie sana kwamba ni wapi wanapowakosea Yanga, kwa sababu sasa hivi kama kuna shabiki wa Simba ataniambia wachezaji wangu ni wabovu, awachukua washabiki wa Simba, wachezaji wa Simba wale awapeleke akawavalishe jezi za Yanga, alafu tukutane hapo Taifa, kama si tunapigwa tena tukutane Taifa, wale wachezaji wetu wote wachukuliwe wale wavishe jezi za Yanga, na wale wa Yanga wafanye ni wa Simba, si Simba tunafungwa tena. Mimi nakwambia
Unafikiri Yanga wanawazidi wapi? Mara ya tano
hii ni mara ya tano. Kwa sababu gani? Yanga mipango yao yote washajua kabisa kwamba mtani lazima apasuke kivyovyote vile, na nchi hii iweze kuishi kwa amani, mpige mwenzio. Bora tusingeleta timu, tuambie bwana, chukueni ushindi kuliko kuja hii aibu. Hii ni aibu. Wewe mara ya tano unafungwa.
Unafikiri viongozi pamoja na timu hawakujiandaa kuelekea
Hawajajiandaa, hawajajiandaa. Mara ya kwanza tulimsingizia Kayoko yule refari yule, wakajitetea kwa Kayoko kwamba Kayoko kasababisha. Sasa leo wenzetu wanaweka historia, marefari wageni wanafungwa kwa refari mgeni. Kaka, unafungwa na refari mgeni, utasema nini? Ile si penalti imewekwa eh? Refari mgeni yule, utasema nini mbele ya refari? Historia hiyo ya maisha, mpaka mimi nakufa historia itafutika hiyo, na wenzetu najua nongwa zao wataweka mabango refari mgeni, hatuwawezi.